KING'AMUZI, yani wewe unadharau.
Sina dharau,
Wewe dharau ndo zitakutesa. Wewe tumekuja Kibaha au sio?
sina dharau.
Ugenini, mazingira ya watu. Usawa una wengi unaluwe. Basi ukiambiwa tekeleza, unaleta ujuaji. Hata ukitimuliwa usiku huu.
Ah, sawa,
Upumbavu huo, jifunze kuishi kutokana na mazingira. Wewe usitoke sikukuu. Haya, umetoka likikupata la kukupata huko.
we ni Mungu,
Kuna tahadhari, mimi sio Mungu.
we ni Mungu. Basi imeisha hiyo, kama sio Mungu imeisha.
Do. Kuna tahadhari kaka.
Ah, hakuna tahadhari ese, kuna tahadhari. Tahadhari Mwenyezi Mungu anajua kwamba huyu katoka, huyu nifanyie nini? Ngoja nimletee majambazi. Mungu ndo anakufanyia, anakuletea majambazi, labda wakuue, wakufanyie jambo baya. Mungu ndo anajua brother.
Yaani wewe mwanangu,
Hizi nguo hizi usingezipata kwa ajili, usingezipata hizi nguo
mbona unavyoongea hata haviendani rafiki yangu.
vinaendana.
Haviendani.
Umenisikiliza?
Ngoja sasa, ngoja nikuulize, ngoja sawa, poa, sawa.
Hata hela, hata hii simu usingepata kwa usingepata kama sio Mungu usingepata.
Hiyo sawa. Sawa. Hiyo mimi sikatai, riski anaga Mwenyezi Mungu, hiyo mimi sipingi. Lakini ninachosema nisikilize, tunapoenda kwenye mazingira ya watu, kiongozi wako mimi. Kama wewe sasa hivi unajiweza, kila mtu basi atembee na 50 zake. Tukubaliane hilo. Kwa sababu mimi sasa nikiongea unisikilizi.
Unanikataa tena, unanikataa tena, unachamba mbele.
Sikukatai. Sasa kama mimi nakwambia jambo eti badi. Kama mimi naongea jambo wewe hutaki, maana yake nini?
Hii ni sikukuu jamani, hii ni sikukuu yetu, sawa?
Hata kama ni sikukuu, wewe tayari sasa hivi brandi. Alafu pia mazingira haya ya ugenini haya. Si tumeelewana? Haya mazingira ya ugenini wewe unaleta na elimu ya usho, maana yake nini sasa?
Sileti miyeyusho brother, sio kwamba naleta miyeyusho, sileti miyeyusho, sileti miyeyusho.
Mimi unisikilize kuanzia sasa hivi, tuelewane. Ukienda kinyume na ninavyotaka, brother, tutashindwana. Mimi nikwambie. Kwa sababu mazingira kama haya huku ni ya watu mwanangu, tulia, hatujajua mitaa ikoje, kuna wauni, kuna vitu vingi. Kumbuka watu wenyewe tumetoka kule kwetu huko hatujaaga la nini rafiki yangu. Unafeli, unaniangusha kaka. Wewe unafanya unaleta ujuaji. Kama ushajua vitu basi ufanye mishe zako kimpango wako na mimi kimpango wangu. Au unasemaje? Au nimekosea nani? Turudi zetu Korogwe, afu tukifika kule kila mtu aanze moja kimpango wake. Wewe kama unakurudi zako da, poa, mimi nabaki zangu kule au narudi, poa. Tuelewane kama ni vipi.
Ah, nabaki huku,
Unabaki huku umekuja peke yako.
nabaki huku,
Huku umekuja kwa mgongo wangu. Kwa hiyo inabidi urudi tusawazishe ili likitokea kutokea mimi nishajivua.
nabaki huku, nabaki, nabaki.
Huwezi kubaki kwa sababu unadharau. Wewe kesho tukutafutie mfuso usepe.
Nitoe auti, akasema nikutoe auti, wewe ni mwanamke? Nikamwambia mi sio mwanamke, lakini wewe ni brother yangu. Hii ni sikukuu ya Christmas, sikukuu yetu pamoja na Waislamu. Sasa mimi amechukia eti kutoka peke yangu na nimeenda sehemu ambayo sio mbali, sehemu ya dakika 2, sijui mita sijui tunaita ile tunaita nini? Tunaita kama ukitoka hapa na wapi, kutoka Korogwe mpaka hapa wanaita milimita mingapi?
Ukitoka Korogwe mpaka pale 10 11 au si ndio?
Sasa nimetoka hapa kwa brother Badi, nimeenda kwa brother mmoja anaitwa Mangi, sijui anaita kilomita moja, sijui mmoja, sijui moja na nusu, sijui moja na nusu zile kilomita. Eti ananiambiaje, oh, likitokea la kutokea. Nikamwambiaje, we ni Mungu? Akaniambiaje, meneja, mi ni meneja yako na pia ni mkubwa wako, unatakiwa nisikilize. Nikamwambiaje, sawa. Nimetoka saa 10, nimetoka saa 11, sijui ile saa 11, sasa hivi saa 1 hii nimerudi. Eti ananiambiaje kesho urudi Korogwe. Nikamwambiaje mimi sirudi Korogwe, maisha yangu nitafanyia hapa Dar es Salaam. Eti ananiambiaje, oh, wewe nitakuacha hapa, kama ukikataa mimi nitakubwaga ujue na maisha yako.
Nikamwambieje brother, mimi ukinibwaga sio mbaya. Sio mbaya au sio?
Umesikia mdogo wangu?
Yeah.
Nisikilize kwa makini, usiweze mapepe mchuzi, si ndio?
Yeah, wewe ni mlezi wangu na kusikiliza kaka.
Kwanza kwa heshima,
Kwa heshima.
mi narudi kesho. Kama ni kuwapitia hapo mlipo, nitawapitia wote.
Yeah.
Tarudi mtaani, mtaani kwetu.
Yeah.
Tuliza mapepe mchuzi KING'AMUZI, nakwambia mdogo wangu.
Safi.
Haturudi, tunarudi Korogwe kwanza. Hatuendi Chanika.
Sirudi, sirudi. Sirudi, sirudi Dar es Salaam. Hapo ndo tunazinguana, sirudi Dar es Salaam.
Ngoja
Anachamba umbea, anachamba umbea.
Umesikia? Tunaenda Korogwe kwanza.
Sirudi, sirudi, sirudi.
Wewe da uji tena, da
Sirudi,
ngojeni basi jamani,
uji tena.
sirudi, sirudi.
mbona nyie ni ndugu zangu hapo nyie mnanipinga jamani?
Sirudi.
Sasa
Hapo sikiliza brother Tozo. Hapo sikiliza brother Tozo. Acha nikuchambie umbea, acha nikupe maneno. Mimi
Nichambie umbea mdogo wangu King'ang'a.
acha nikuchambie umbea brother. Eti anasemaje? Anasema oh, amekupa 100,000 eti ile ya kukaa pale mtaani. Hivi ni kweli?
Ah, wewe sio umbea, hiyo ni kweli. Wewe unakuwa wewe ndio siku unachamba umbea.
Ah, sichambi mbea. Nilitaka tu nijue. Maana nilitaka tu nijue, maana alikuwa mimi haniambii. Nilitaka nijue. Mimi angeniambia hivyo, mimi ningetuliza kipepe.
Ngoja kwanza nikuulize mdogo wangu, umegusa nyeupe hujagusa?
Ah, nimegusa hapa, niko live, niko live.
Ndio mbaya.
Halo? Baba.
kiburi kinakutesa. Wewe dharau zitakurudisha nyuma.
Mimi nilitaka nijue tu kwamba pale kwa baba tunaenda kwa baba Tozo Chanika.
Wewe dharau, wewe dharau. Wote simejionea.
Mimi siendi Korogwe wala siendi Bungu.
Wewe Korogwe unarudi. Unarudi.
Siendi.
Da kwenu huku.
Siendi.
Una ndugu da?
Siendi.
Hakuna.
Siendi.
Ashindwe.
Bora siendi Korogwe.
Unarudi.
Siendi.
Utaona sasa.
Tutaona.
Da kwenu.
Ah, poa poa.
Da kwenu.
Da siwezi eti
Kwanza unapigia majirani kelele.
tuniambie maneno ya kushenyetu. Hapo babake. Mimi si aziko kesho.
Huku atakukaba waoni wengi.
Ah, we mimi siwezi nikakabwa wewe. Mimi nakabwaje?
Utafutika.
Kwanza mimi mwenyewe baharia. Wewe unavyosema kwamba
Utafutika. Utafutika.
mimi sifutiki wewe.
Utafutika huku. Rudi kwenu.
We mimi mfutike na nani? Mfutike na nani?
Unaleta uni kisa unapala.
Wewe mfutike na nani?
Unajiona muuni kisa unapala.
Mimi. We mimi siwezi nikafutika wewe.
Hiyo kichwa hiyo.
Mimi siwezi nikafutika. Hii kichwa haina laana. Japokuwa imenyolewa pale. Mimi Korogwe siwezi nikarudi kwa heshima.
Unarudi.
Kwa heshima. Na pia kesho twende tukamsikilize baba Tozo kwa heshima.
Hakuna. Atakuja yeye hapa.
Twende Chanika.
Haya, anakuja Kibaha yeye.
Siwezi.
Shamaliza.
Akija Kibaha huku mimi siwezi nikarudi.
Una kuondoka.
Tunaenda tunageuza kwa heshima.
Utajua wewe. Tunaenda Korogwe.
We kwa heshima.
Acha dharau.
Dharau naacha kweli, lakini kwa hili jambo ambalo Christmas hii ni Christmas.
Wewe sikiliza, nisikilize, nisikilize. Nisikilize, nisikilize kwanza.
Nisikilize kwa sawa sawa.
Ni hivi. Huku umekuja na mimi au kuna mtu umekuja naye mwingine?
Twende.
Unayepaswa kumsikiliza ni nani?
Twende.
Na unijibu.
Twende, twende nakusikiliza.
Nijibu.
Twende.
Najibu huku mdao unanijibu.
Twende nakusikiliza.
Huku umekuja na nani?
Na mmekuja na wewe.
Umekuja na mimi. Unayepaswa kumsikiliza ni nani?
Ni wewe.
Sasa kwa nini unanipinga dakika za mwisho? Maana yake ni nini?
Sikupingi.
Haya ni hivi. Saa yoyote, siku yoyote nakwambia fungasha vitu vyako turudi zetu mtaani kwetu Korogwe. Huku kwenye miji ya watu naona unaleta mapepe mdogo wangu, unaleta ujuaji, kwa sababu kila nikikupanga ukai kwenye mifumo yangu.
Ha.
Ujuaji. Unakosa vitu vingi kwa sababu ya dharau zako. Mimi siwezi wewe kuruhusu wewe unipande kichwani brother. Yaani kama ni vipi bora utamke mwenyewe kwamba brother, vitu unavyovitaka mimi wewe vitaki, kama vipi kila mtu na hamsini zake. Yaani wewe niambie. Maana mwisho wa siku sasa hata waliotuzunguka wanatuona kama wajinga.
Ha.
Tumeelewana eh? Mimi nishasema na nishamaliza. Yaani wewe ndio niambie sasa kwamba brother, wewe unavyonipangilia mimi sitaki na hamsini zangu 1 2 3.
Huko wenyewe tumekuja bila ruhusa ya wazazi wako. Sisi tumeelewana. Kwa hiyo inabidi tuishi kwa umakini wa kutosha.
Nisikilize, nisikilize.
Sasa kama wewe unakupangilia una hamsini zako, kila mtu atembee na hamsini zake.
Safi, safi. Nimekubali hiyo kauli yako.
Ehe.